Nimeolewa hapo Machakos.
Okay. Na unakaa huku na bwana yako?
Nakaa na yeye lakini saa hii siko na yeye. Wakati tu renti inafikanga anatoroka, anaenda, haezi lipa na chakula haezi nunua pia. Hata saa hivi vile niko hivi pia mimi nachitaiwa pia hiyo miezi tu hiyo mbili.
Nasikia alikuwa anafanya kazi ya soko, na siku zenye alikuwa anafanya kazi ya soko alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa anapewa watoto wake chakula na alikuwa analipa nyumba yake 3000. Lakini sasa shetani akakuja na njia ingine hatujui. Boyfriend akakuja akamdanganya, akamwambia oh, ako na shamba eka 3, akamwambia ako na lori na ako na milioni 3. Mama akaona amefuka na amefika mahali pazuri.
Pazuri.
Sasa mama kidogo tu mimba ikaingia. Kuingia
Hii nyumba unalipa pesa ngapi?
Kwa mwezi nalipa 800.
Kwa mwezi ni 800.
Yeah.
Na pia hiyo 800 inakosekana. Umedaiwa miezi ngapi?
Tatu.
Miezi 3. Sawa, tutaweza kukulipia hiyo miezi 3 tukitafuta jinsi ya kufanya uondoke mahali hapa. Manake si mahali pazuri. Nikiangalia vizuri si mahali pazuri, na mimi kwa uwezo wangu nitasaidia jinsi iwezekanavyo ndio uweze ukatoka mahali hapa.
So mama, kwa venye umeona hizi ndio vitu zenye tumekuletea, na huyu ndiye amezinunua na zingine yeye ndiye anajua venye amezipata.
Yes. Yes.
So unaweza mwambia jambo kwa sababu ya hizi vitu.
Naweza mrudishia shukrani na Mungu ambariki. Juu hata sikuwa na anything na sikuwa najua leo watoto wangu wanaweza kula nini. Mungu ambariki na ambariki sana.
Na mam, apart mnapikanga na nini? Mko na gas, mko na stove ama
Mi si hatina stofu, nini gasi, nilikuwa napika stofu, mafuta ikapanda, nakuwa nanunua kuni napikia pale.
hapa nje?
Yeah.
Wow.
Wa.
Na kukinyesha wakati unapika unafanyanga aje?
Sasa kukinyesha, sasa kama jirani ako na huyu, jirani huyu ako na stove, ananisaidia na hiyo yake, iko ajabu hii yangu iko na shida, napika nayo. Ama kama angekuwa amepika ananigawia watoto wanakula. Yeah.
Tunaweza ongea jirani, unaweza ongea? Unaweza tuambie majina ni nani hivyo mlijuana aje? Karibia tu usiogope. Majina ni nani?
Kwa majina naitwa Violet Nafula. Huyu ni jirani yangu tena ni rafiki.
Mlijuana mwaka gani?
Si mwaka, ni miezi imeisha 2. Nilimpenda hivyo na pia alinipenda. Kile yani vile anaeleza vile ako hata pia mimi niko hivyo, lakini yenye tumepata tunakulanga tu, kama hakuna tulale hivyo.
Wow, poleni sana. Lakini leo mtakula vizuri, mtashiba. You will share.
Asante. Yes.
Yeah. So wakati mama yao watoto wako karibu, unakuanga karibu
Mi nakuanga karibu.
na as a mother au situation yao unaionanga aje?
Ni ngumu, wanapitia magumu sana sababu kuna siku ikifika mahali yani kupata chakula ni ngumu, kulipa nyumba ni ngumu. Sasa anafika mahali ananiambia Vayo nifanye nini? Namwambia kaa ungoje Mungu, juu kuna siku Mungu anafungulianga mtu njia, mtu akaangi hivyo tu milele, sawa. Sasa akaniambia hata mi maisha kupika na hii kuni sijui. Nikamwambia hiyo yote tulipitia nyumbani, lakini huku Mungu alikuwa na kusudi tupitie hii yote. Sasa usione tukipikia hapa uone ati hapana sijui kukaje. Nikamwambia yenye hii vile kuko tutaenda vile maisha inatupeleka. Lakini wakati tuliposikia kwamba kuna usaidizi anaweza saidika, tumeshukuru sana, hata tumewaona tumeshukuru sana, na tumewapenda na tumewakaribisha. Muone vile tuko, hata mi kwangu kuko hivyo tu, lakini tutafanya nini? Ni Mungu tu.
Umetoka kaunti gani ama umetoka area gani ya Kenya?
Area ya Kenya, mi kwetu ni Uganda, lakini Kenya ni hapa Machakos, nimeolewa hapo Machakos.
Okay. Na unakaa huku na bwana yako?
Nakaa na yeye lakini saa hii siko na yeye. Wakati tu renti inafikanga anatoroka, anaenda, haezi lipa na chakula haezi nunua pia. Hata saa hivi vile niko hivi pia mimi nachitaiwa pia hiyo miezi tu hiyo 2.
Okay. Asante kwa kuongea nasi. Mbazu, hebu chukua hiyo microphone. Mbazu, wewe ndio ulifanya tukajua hii story. Tumefika, tumeona. Nyamazeni kidogo. Mtoto nyamaza.
Tumeona hii situation. Unaweza ambia Wakenya nini?
Venye naweza ambia Wakenya, na hii ni ujumbe nimekuwa nikiongelesha Wakenya tabaka mbalimbali kwa TikTok na Itango Ephraim Bazu ama kwa Facebook, tushikilie wenye wako chini, tuwainue. Manake kama singekuja kwa huyu kijana venye nilikuja nikamuona, sasa hamngemjua na mfike hapa mmefika. Lakini unaona msanii wetu amekuja amewaletea chakula. Kwa ajili ya mimi venye nilikuja na simu nikachukua huyu kijana nikafanya trade, na nimefurahia juu hata watu watuko walikuja wakamchukua interview leo leo leo. Sasa tunangoja Mungu afanye mambo yake. Mimi Mungu awabariki, lakini ombi naomba mi huyu kijana venye ninavyomuona na venye nilimsikia, mimi ndio mtu wa kwanza nilimuona huyu kijana, IQ yake iko juu, na watu wengi kama hawa, watu wengi wajuangi kwenye wako. Huyu kijana anaweza enda shule na asome na asidisappoint mtu yote na pesa yake. Yaani unaona ukitoa pesa yako ulipie shule, huyu kijana hawezi kudisappoint. Ni kijana mwelevu, na huyu ni kijana kama saa hii amefanya tufike hapa sisi wote, anaweza kuwa tegemeo kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya.
Sure.
Hiyo ndio naweza sema.
Yeah. Na Bazu, kwa hii familia venye wewe unaona, kwa mawazo yako, before tuende hapo, apart from sisi tumekuja na tuko umepigiwa simu kutoka mahali kwingine, maybe from the above, ama kuna watu wengine wamejaribu kuwatafuta?
Kulingana venye mahali pale tumefika saa hii, venye niliposti video, ni watu wengi wametafuta watoto. But tunajua watu wengi hapa Kenya, nchi yetu, hatuna do. Watu wanawahurumia tu, kuambia tunawaombea Mungu
Kweli. Jambo.
atende jambo. Umeona sasa? Sasa lakini kuna watu kama nyinyi venye mmekuja hapa media, kama watu watuko walikuja wamefanya ukijana interview. Juu mimi kenye mimi nataka ombi langu lenye mimi nalotaka na ninajua Mungu atasikia. Mimi nataka kuona ukijana kwa boarding school. Mimi nataka kuona ukijana ako boarding school. Juu huyu kijana ukiangalia kwa video zangu hizo nimepost, huyu kijana ndio tegemeo lote kwa hii nyumba. Na huyu kijana atafute kuni, apike, akuje na huku, hata sufuria za nyumba ameuza. Na hajauza sufuria akavute bangi, ameuza sufuria mamake akiwa mgonjwa ili huyu kijana apewe watoto wao chakula. Hiyo ndio ilifanya mimi niguze, nikakuja juu yake. Na nikamwambia nitasimama na wewe mpaka venye Mungu atafungua mlango.
Mlango.
Sasa huyu madam nasikia alikuwa anafanya kazi ya soko. Na siku zenye alikuwa anafanya kazi ya soko, alikuwa anafanya vizuri sana. Alikuwa anapewa watoto wake chakula na alikuwa analipa nyumba yake 3000. Lakini sasa shetani akakuja na njia ingine hatujui. Boyfriend akakuja akamdanganya. Akamwambia oh, ako na shamba eka 3, akamwambia ako na lori na ako na milioni 3. Mama akaona amefuka na amefika mahali pazuri.
Pazuri.
Sasa mama kidogo tu mimba ikaingia. Kuingia kidogo tu mwanaume alivyo alisikia mimba imeingia, akaingia ingia. Kuingia ingia, akaipiga U-turn.
Naitwa U-turn.
Kupiga U-turn, mama sasa amebaki na ujauzito. Hajui ni ujauzito kwa sababu mimba ya mwisho alizaa na CS. Sasa alikuja sasa kujua ako na mimba last year December. Sasa amezaa last month. Umeona? Nyumba mahali pale alikuwa akafukuzwa nje juu alikuwa nyumba mgonjwa, akatolewa na vitu zake nje. Vitu ni nini? Juu mwenye nyumba aliona kuna kitu ya kuchota. Hana kitanda, meza yenye ako nayo ni hii peke yake. Unaona? Sasa huyu kijana ndiye alienda kwa mama juu anajua kuongea. Akaambia wamama tusaidie. Wamama wakachanga mbao mbao 50-50 wakapata 800. Wakakuja wakatupwa hapa. Kutupwa hapa, kijana nalo nalo ang'ang'ana na nani? Na mama. Mwenye ploti naye ameshindwa kufukuza huyu mama juu ya huyu kijana. Juu anajua kujitetea, anajua kujitetea. Sasa venye sisi tumekuja hapa, tumekuja juu ya Tito. Na tunataka Tito afanye nini?
Asaidie.
Asaidike. Tito aliniambia tangu azaliwe hadi kwa shosho yao hajaiona TV. Hajailalia kitanda. Kitanda yenye kwa shosho yao analalia ni ile ya.